Mwananchi baada ya gemu na ushindi mnono wa magoli 3-1. Vipi blaza, unazungumziaje mechi ya leo Yanga na TP Mazembe?
Bana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya leo ilikuwa nzuri na tulikuwa tunatamani kushinda, tunamshukuru Mungu tumeshinda. Vijana wamejituma, timu imebadilika, sasa hivi timu ina improve tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunawapongeza vijana, japokuwa tumefungwa goli la mapema, lakini hatukukata tamaa, tukaongeza juhudi, tukapata ushindi wa goli 3. Tuna furaha sana yani leo.
Nini siri ya ushindi wa leo? Ni mbinu za kocha au hamasa ya gusa moja tuendelee mbele au ni ipi ambayo ni chachu ya mafanikio leo?
Gusa achia twende kwao. Hapana, yani ni kocha yule pale ni mzuri, japokuwa watu walikuwa na mzi yake alipokuja. Kwa hiyo atakuwa apewe muda. Sasa hivi unaona timu inacheza kutokana na mfumo, sio tena wa Gamondi. Sasa hivi timu inakuja ina pace katika kukaba, wana pace sana, wanapokonya mipira wanafunga. Kwa hiyo kocha bado ni mzuri, atakuwa apewe muda, ndio kupewa muda.
Naona leo mmefanikiwa kuvuna kapu la mama milioni 15 kibindoni, pointi 3 mnachukua na bado kwenye kundi mnaenda vizuri. Vipi, tutavuka makundi?
Timu kuvuka makundi lazima tuvuke. Inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu lazima tuvuke. Na timu ambayo imeongoza kuchukua hela nyingi ya mama ni Yanga ukifuatilia. Na bado tunaendeleza. Kwa sababu tuna mechi mbili na uhakika tunaweza tukapata kama goli 6 au 7.
Uhakika. Asante sana brother.
Asante, shukrani. Poa.